Mpe real huyo, mpe kitu shua. Kwa hiyo watu wanapewa real, anapewa kitu shua, anaambia bwana mkubwa, acha yote kaa kitako hapo, nikupe sentence zilokuwepo. Umekiona kitambaa? Nishakopa hichi. Umeona mafuta? Nishachukua. Sasa mke wangu, mambo si mipango, tulikuwa tupange hayo. Hayo si tulikuwa tupange. Kwani mimi sina haki? Wewe si mume wangu? Mimi ndo nishakopa. Sasa wewe tena utajijua mwenyewe. Mapenzi yako wapi? Yatabakia mapenzi ya samaki baharini na sokoni, lakini mapenzi hasa ya kupendana ndani ya nyumba hayapo tena. Je, kama mapenzi ndani ya nyumba hapana, vipi tutaweza kuleta toba? Watu wanafikiri kama sara utaweza kutubia we, na ndani ya nyumba kuna ugomvi, vipi utaweza kutubia? Kwa hiyo watu masikio yao yamekuwa sio masikio, masikio hayo hawezi kusikia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasikiliza mambo ambayo ya kipuuzi. Ndani ya nyumba kuna nyimbo, ndani ya nyumba kuna matusi, ndani ya nyumba hakuna maelewano, mtaani imekuwa vurugu. Watu wanashindwa kukimbilia madarasani, watu wanakimbilia katika mambo ya upuuzi. Ikipigwa ngoma utawaona watu ambao hawapendi kutubia. Wewe ikipigwa ngoma tu watu wasiotaka kutubia, hawapendi kutubia, wanapenda kuyavamia maasi. Piga ngoma utawaona. Piga ngoma tu wewe, wala usipate tabu. Hawaitwi kwa adhana hawa, wanaitwa kwa ngoma. Ndio wanavyoitwa watu wabaya. Ukipiga ngoma tu, wewe piga tingi tingi, kaa upige ngoma tu, waisikie, utaona watu wanakuja. Ule ndio wito wao. Wanajua sisi tunaitwa tukafanye maovu au tangaza maovu. Leo kutakuwa kuna disco mpaka asubuhi tutakesha, sijui na nini na nini. Watu wanakusikiliza, masikio yao wanainua hivi kuliko antena, na tayari taarifa itatolewa kwa wengine. Umesikia? Umesikia leo kama kuna disco? Hujasikia weka kuna tarabu leo. Sasa je, tutafikia wapi katika hali kama hiyo? Tunapoamua kuambizana, ina maana tunatakiwa sote turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mwanamke, ikiwa mwanamme. Haya hatuyasemi kwa upande wa mwanamke peke yake, lakini huu muhadhara nimeambiwa wa wanawake.